Fatabqa amanatan inda almurtahini, kitu hicho utakapokiweka rehani wewe kwa mtu, itabakia hiyo kuwa ni amana kwa yule aliyetoa rehani, ndiyo? Yani kwa yule mtu ambaye kapewa kile kitu na akakipokea, halafu pengine yeye akakopesha pesa mathalan, ndiyo? Au akakopesha chakula tuseme, au kitu chochote ambacho mtu atakuwa ana shida nacho akakihitaji umpe, alafu na yeye akachukua kitu chake akaweka rehani kwako. Kwa hii itakuwa ni amana kwako wewe ambaye umeipokea hii rehani, hii bondi. Unanielewa? Mfano Sheikh Salmini hapa ni mtu ambaye alhamdulillah, masha Allah, Allah amemkunjulia pesa anayo, ndio? Sheikh Rashid pale akatokezewa na shida ya ghafla. Natoa tu mfano. Ile shida ya ghafla kuitatua kwake inahitaji pengine milioni 20 mathalan, ndio? Akatoka akaja kwa huyu Sheikh Salmin akamwambia, bwana, nimepata tatizo 1 2 3, ndio? Lakini na hati ya kiwanja changu hii na kukabidhi,
Kati ya nyumba.
au nyumba ina thamani ya milioni 60. Tunaelewana vizuri? Sheikh Salmini akaichukua hati ya nyumba au kiwanja, ndio, akakupa wewe milioni 20. Mkakubaliana kwamba bwana, tukijaliwa muda fulani utakapofika baada ya miezi 4 6 nitakuja kukulipa pesa. Si umenielewa? Tayib. Kwa hivyo huyu bwana atabakia nayo, hii ni amana, hati ya nyumba, ndio? Waraka ule wa nyumba atabakia nao huyu, haitafaa yeye kutoka kwenda kuuza nyumba au kufanyaje, la, wala kubadilisha wala kufanyia kitu kingine. Atabakia nayo, ile ni amana, anatakiwa yeye aichunge. Mmenielewa? Mpaka pale ambapo utafanya nini? Naam, utakuja kulipa, atakukabidhi waraka wako na hati yako.
Takulipa. Sasa shehe, kuna mashahidi, kuna mashahidi.
Naam, naam, lazima mashahidi wawepo. Huwezi kupokea kitu huyo kama hivyo Kiswahili Swahili hivi, lazima wawepo mashahidi na muandikiane kwa mkataba kabisa. Mashahidi watupu hawatoshi, ndio? Au kwa sasa hivi kuwe na mtu anarekodi kwa kamera mathalan, yale mazungumzo yenu na mkataba wenu mnavyoandikiana vyote anarekodi, anahifadhi, ndio? Naam. Tayib, aya yote yana maelezo yake na ufafanuzi wake, shuruti zake, vipengele vyake, ndio? Tayib. Kwa hivyo fatabqa amanatan inda almurtahini, hii rehani itabakia kuwa ni amana kwa yule aliyeipokea, hatakiwi kuifuja, ndio? Wala hatakiwi kuzembea akaiweka katika mazingira ya kuidedelesha ile rehani. La yadhmanuha, hata ilipa, yani hana dhamana ya kuilipa itakapokuwa itaharibika. Ndio yeye huyu, hii dhamana halipi, hii rehani hailipi ikiwa itaharibika.